Nazo taarifa za mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, mkutano mkuu wa Yanga kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa na kwa kitambo kirefu pia ilikuwa ikizungumzwa kwamba kutakuwa kuna mkutano na maadhimio mbalimbali ambayo yataenda kuweza kuadhimiwa au kuweza kupitishwa katika mkutano huo, kwa sababu ili mambo mazuri au mambo makubwa yanayohusu club basi lazima yapitishwe kwenye mkutano ili wanachama pia wanaoshiriki pale waridhie baada ya makubaliano ambayo wanakuwa wameweza kuweza kuyafikia. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na mfumo wa mabadiliko ambao klabu hiyo wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu sasa kwamba wanahitaji kuweza kuingia katika mfumo mpya, mfumo wa kisasa, mfumo wa uwekezaji, kuweza kufanya hayo mabadiliko. Sasa mkutano ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana ili kuweza kufahamu ni maadhimio yapi, kitu gani ambacho kinaweza kuweza kufanyika, na hapa ndipo ambapo dira inaweza kutolewa sasa kwamba wananchi wakafahamu dira ya chama lao ni ipi, wapi wanaelekea, mwelekeo wao ni upi. Hilo ndio lengo kubwa pia la mkutano huo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Karibu kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa ukaribu zaidi. Kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kila taarifa ambayo inakuwa imetolewa na mimi nakuja kukufahamisha hapa, naifuatilia kwa uzuri, kwa undani zaidi, alafu nakuja na kufahamisha kwamba kuna 1 2 3 kinaendelea huko duniani. Sasa ipo taarifa bwana kuhusiana na mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, na mkutano bwana unatarajiwa kuweza kufanyika mwezi ujao. Nazungumzia mwezi wa sita. Ni kawaida kwa Yanga kuweza kufanya hivi au ni utaratibu ambao wamejiwekea kwamba kila mwaka lazima kuwepo na mkutano mkuu ambao utawakutanisha wanachama, wapenzi na mashabiki kwa ajili dira ya timu kwa ujumla na mambo mengi mbalimbali ambayo yatakuwa yanafanyika siku hiyo. Na taarifa hiyo bwana imetolewa kama ambavyo nitaisoma. Tangazo la mkutano mkuu. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mbete Mshindo Msolla kwa kushirikiana na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga kwa mujibu wa ibara ya 20 ya katiba ya Yanga inawatangazia wanachama wote wa klabu ya Yanga mkutano mkuu wa wanachama utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, 27 Juni 2021. Kutokana na tangazo hili, kamati ya utendaji inatoa wito kwa wanachama kulipia kadi kwa mwaka mmoja kama ambavyo viongozi walivyotoa maelekezo hapo awali. Mahala utakapofanyika mkutano huo na masuala mengine yanayohusu masuala mengine yanayohusu mkutano huo yatatolewa taarifa hapo baadaye. Kwa hiyo taarifa zaidi ni wapi utakapofanyika ni kwenye mwendelezo pia hata taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV tutakuwa tukifuatilia na kuja kuweza kukujulisha kwamba nini kitaenda kuweza kufanyika, wapi mkutano unafanyika, tarehe na mwezi tayari nimeshataja ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2021. Kwa hiyo itakuwa ni mwishoni mwa mwezi ujao, mwezi wa 6. Na taarifa hiyo imetolewa na Dr. Mbete Mshindo Msolla, mwenyekiti Young Africans Sports Club. Hiyo ndio taarifa ambayo ni nayo. Sasa kwenye taarifa hiyo nimeisoma kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye ameiweka kwenye ukurasa wake huo. Na miongoni mwa watu walioacha maoni yao ni pamoja na Engineer Hersi Said. Alikomenti hapo na kusema kwamba Uelekeo sahihi katika mabadiliko yetu inshallah, ndivyo ambavyo aliandika. Uelekeo sahihi katika mabadiliko yetu inshallah, ndiyo komenti ya Engineer Hersi Said kwenye kile ambacho alikiandika kwenye taarifa ambayo nimeisoma kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Hassani Bumbuli. Alafu Bumbuli akamjibu akasema amen, mabadiliko ya kweli na ya mfano katika soka la Tanzania. Amen, mabadiliko ya kweli na ya mfano katika soka la Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo waliweza kujibizana. Kwa hiyo ndo yale yale kwamba miongoni mwa mambo yanayoenda kuweza kujadiliwa ni kuhusiana na mfumo wa mabadiliko kwenda kwenye mfumo wa kisasa wa klabu hiyo. Hiyo ndiyo adhma itakayokuwa kubwa kwenye mkutano huo wa wanachama, mkutano mkuu wa Yanga utakaofanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Na maadhimio mengine au masuala mengine ambayo yatajadiliwa huko, basi tutaendelea kuweza kukufahamisha au nitaendelea kuweza kukujulisha hapa kwamba kuna hiki kinaendelea, kuna kile kitafanyika. Na wapo pia baadhi ya wadau ambao waliweza kuacha maoni yao kwenye ukurasa huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Hassani Bumbuli mara baada ya kuweza kuchapisha taarifa hiyo. Kuna mmoja akauliza, dhumuni la mkutano ni nini? Maana naona mabadiliko ya katiba yametushinda. Ndivyo ambavyo yeye aliandika. Sasa dhumuni nafikiri ndo kwenye taarifa zitakazokuwa zikifuata hapa Voice Kitaa TV pia tutakuwa tukikufahamisha kipi ambacho kinaenda kufanyika. Mwingine ameandika anasema, hongereni sana viongozi. Sisi maombi yetu ni mkutano ufanikiwe, tumechoka kuteseka kuhusu Yanga. Ndicho ambacho amekiandika, ndivyo ambavyo aliandika. Haya, mwingine anasema kwamba anasema daima mbele nyuma mwiko, kila laheri. Ndivyo ambavyo ameandika. Na mwingine amepongeza hapa, anasema safi sana. Mwingine anasema mbona miaka yote miwili walikuwa wapi? Anauliza swali. Haya, mwingine anasema msisahau haya, naona ametania kanuni. Mwingine anasema tuko pamoja kuijenga timu pendwa ya wananchi na kuijenga timu ndo swala la msingi. Anasema kwamba mkutano baada ya miaka mitatu ndio nini? Mwingine anasema kwamba Mungu alisimamie hilo. Tunahitaji Yanga bora ya sasa na ya kizazi kijacho. Ndicho ambacho amekiandika, na wengine wengi tu ambao wameacha maoni yao hapo. Mkutano mkuu ndo huo utafanyika mwaka huu 2021 tarehe 27 mwezi wa 6. Taarifa mbalimbali zitaendelea kuja kukufikia, zitaendelea kukujuza kuhusu mkutano huo hapa Voice Kitaa TV. Wewe jiunge kwa kusubscribe tu baadaye.